Ni siku moja imepita toka Samatta kutoka Tanzania kusajiliwa kwenye klabu mpya kabisa Aston Villa, na imekuwa ni habari njema na watu wengi wamefurahia, hasa wa Tanzania, kutokana tuna Mtanzania mwenzetu kwenda kuiwakilisha Tanzania huko kwenye klabu kubwa kidogo. Inawezekana watu wengi watakuwa wanajiuliza sana, sasa thamani ya Samatta kusajiliwa kwenye klabu ya Aston Villa ni nini? Yeye atanufaika nini? Sasa inawezekana atasajiliwa, lakini end of the day mkataba wake unakuja kuisha wa miaka 4, maisha yake yako vile vile. Sasa nataka nikutajie ama nikuelekeze au nikupe ukweli mshahara ambao atakuwa analipwa Samatta kwenye klabu ya Aston Villa. Sasa nataka nikwambie tu kwa mwaka Samatta atakuwa analipwa shilingi bilioni 8 za Kitanzania, lakini kwa mwezi Samatta atakuwa analipwa milioni 610, ila kwa wiki Samatta atakuwa analipwa milioni 153. Lakini kwa siku Samatta atakuwa analipwa shingapi? Kila siku inapoingia ama siku inapoisha, ye Samatta anaingiza milioni 21, na huu ndo ukweli usio na kificho kwenye hii timu ambayo amesajiliwa kwa kuitumikia miaka 4. Kwa hiyo hapa tutapiga hesabu na kuona Samatta kwa miaka yote minne atakuwa ameingiza kiasi gani. Hivyo ndo tutaamini kwamba watu wengi walikuwa wanasema labda Diamond na Samatta ni nani anaonekana kuwa na pesa nyingi. Kwa hiyo ukweli kwa sasa utadhihirika na uko wazi kwamba Samatta ndo mtu ambaye anaonekana kuingiza pesa nyingi zaidi kuliko Diamond kutokana tu na hii timu ambayo kwa sasa amekwenda kusajili. Hivyo tuache maneno maneno na tuamini kwamba Samatta ana pesa nyingi sana kuliko mtu mwingine yeyote hapa, hasa katika watu wa mambo ya burudani burudani. Asante sana kwa kuendelea kuitazama chaneli yetu, na tutaendelea kukuhabarisha mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea, lakini kubwa la msingi usisahau kusubscribe ili uweze kuendelea kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu.